Habari za usiku. Habari za usiku ni nzuri.
Huyo ni Wakati Josefu, mwalimu wa shule ya msingi Bwigiri Wasiona wilayani Chamwino, akieleza namna ambavyo anawasiliana na wanafunzi wake wenye mahitaji maalum, huku akieleza nia yake ya dhati ya kusomea aina hiyo ya ualimu.
Hawa ni wenzetu. Wenye ulemavu ni wenzetu ambao wanahitaji msaada wa karibu, lakini pia wanahitaji watu wa kuwasaidia. Kwa hiyo mimi niliingia kwenye elimu maalum kwa lengo kubwa kuhakikisha kwamba tunawasaidia watu wenye mahitaji maalum na wenyewe waweze kupiga hatua kupitia elimu zetu ambayo Mungu ametujalia, lakini kupitia hata na vitu vingine, hata na ushawishi kupitia kwa watu kuweza kuwasaidia kwa ukaribu zaidi.
Licha ya kwamba anajitolea tangu mwaka 2020, hiyo haijamvunja moyo wa kufundisha kwa morali na kwa kujitoa.
Watoto wengi wanaishi kwa mazingira magumu. Wengi wanatokea wanalelewa, wanaishi na labda bibi, babu, na ukuta wazazi labda hawapo. Kwa hiyo wengi wanaishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo tunaomba sana jamii tuweze kuwasaidia na wao waweze kufika kwenye ndoto zao. Itakuwa ni kumbukumbu na kitu kizuri katika maisha yao kwamba nipo hapa shule lakini kuna watu wanakuja wanatusaidia. Kwa hata mtoto naye anapata moyo wa kuweza kusoma.
Pamoja na changamoto za kiulemavu za wanafunzi wa shule ya Bwigiri, lakini vijana wanasema ndo kwanza wanatusua.
Wanafunzi wetu wanafanya vizuri sana. Darasa 7 mwaka jana tumeshika nafasi ya 7 mkoa wa Dodoma. Kwa shule ilikuwa namba 7 kwa mkoa wa Dodoma matokeo ya darasa 7. Matokeo ya darasa 4 ambao wameingia sasa hivi darasa 5 wamefanya vizuri tena, kiwilaya tumekuwa wa kwanza. Kwa watoto wetu wenye mahitaji wanafanya vizuri. Kwa mzazi ni kumwamini. Tunasema tunavyoendelea kuwasaidia nao wanapata moyo wa kuendelea kufanya vizuri. Inakuwa ni chachu ya kuongezea kukua kwenye taaluma.
Kutoka Dodoma, Leonard Mwacha, Dodoma TV.